Huyu mama aliumwa. Ukitazama nilivyokuwa namwombea pale watu wa marumaru hapa ipo, alivyokuwa ananitukana, alikuwa na maneno makali. Mimi naomba tu huyu hapa. Sasa amekumbuka. Mdogo mtu naomba uje. Nakuja na mdogo wake. Naomba mpe mic mdogo wake. Namuuliza maswali mawili matatu ili mwandishi apate picha. Huyu ni mdogo wake. Hebu sema kidogo, dada yako alikuwa hali yake ilikuwa mbaya kiasi gani? Usilie sasa, eleza vizuri. Pandisha mic na kikinywa chako.
Kwa kweli hali ya dadangu ilikuwa ni mbaya sana. Yaani ilikuwa ni mbaya sana. Yaani sina la kusema zaidi ya kusema asante. Madhabahu imefanya. Tena imetenda makubwa. Tumekuja hapa. Tumekuja sisi hapa. Yaani kwa neema tu. Nyumbani tumehangaika, tumehangaika, tukateseka, tukatembea kila mahali. Kama unavyojua vijijini. Kama unavyojua vijijini, tukazunguka kwa kweli huku na kule, mpaka wengine imani tofauti tofauti wakaenda kwa waganga, wakazunguka na waganga huko, lakini hakuna msaada. Anaogeshwa dawa asubuhi na jioni, lakini mtu ni hali ile ile. Lakini tulipofika katika nani makanisa kule kule nani nyumbani, kuna dada yetu alikuwa anasali kwenye makanisa, akasema hapana, sio namna hii, twendeni kanisani. Kufika kanisani pale tukasali. Kuna mama ambaye anajuana na mchungaji, akasema twendeni Dar es Salaam, kuna mchungaji huko, mchungaji Musa. Sisi tukasema sawa kama familia. Tukatoka pale mpaka Mbezi pale, yani kwa shida hivyo hivyo, amekuja na mama yangu, dada yangu na mwanae dada hapa na dada mwenyewe. Mimi ni wa huku Kumajoya hapa. Lakini hali yake ikawa ni mbaya pale, ikabidi ni kufungana kufungana mpaka hapa hiyo. Yaani tunamshukuru Mungu kufika pale, tukachukua na gari, wametukubali, wamefika mpaka hapa. Kufika hapa ndo kutana na mchungaji. Mchungaji akaanza kufanya kazi. Tukawa tunashinda kule kwenye ile nani, kwenye ile nyumba ya kule, kwenye kile kibanda kile, tulikuwa tunashinda naye na mchungaji hatukuacha, na watumishi wa hapa, Mungu awalinde.
Kile kibanda nilibomoa siku moja.